Yes, bwana, mambo vipi? Hope wote mko poa, mpo good kabisa, na hii hapa ni NiaMedia inayokusogezea matukio yote yaliyo make headline ndani na nje ya mipaka ya plus 255. Sasa leo tunaangukia kwenye michezo na tutaangalia swala zima la usajili wa wachezaji. Kama tunakumbuka katika ligi yetu ya kibongobongo mwaka jana usajili ulifanyika vizuri, ambapo timu kubwa haswa kama zile Simba na Yanga zilifanya usajili mmoja ambao ni hatari sana mpaka ukaleta gumzo na balaa kali sana katika mitandao ya kijamii. Kuna baadhi ya wachezaji wazuri walihama timu moja kwenda timu nyingine, ikiwemo wachezaji kama wakina Chama, wakina Luis Miquissone. Vile vile kwa Yanga waliondoka baadhi ya wachezaji na kwenda sehemu nyingine ama waliachwa. Sasa leo katika tetesi za usajili tunaangalia nchini Tanzania na nchini Morocco, ambapo tunakumbuka kuna wachezaji walikuwa wakicheza katika ligi ya Tanzania na timu za Tanzania kama akiwepo Tuisila Kisinda, Simon Msuva na nani Clatous Chota Chama aliyekuwa timu ya Simba Sports Club. Sasa katika hao wawili walibahatika kwenda katika timu moja inayofahamika kwa jina la FC Barclays, ambapo katika na walisajiliwa na timu hizo, mmoja akitokea Simba, mmoja akitokea timu ya Dar es Salaam Young Africa, yani ni Yanga ya wananchi wenyewe wanakwambia. Sasa kuna kocha ambaye anafundisha hiyo timu, wamehamia hao wachezaji huko Morocco. Yule kocha alikuwa anamtaka mchezaji wa timu wa Dar es Salaam Young Africa anajulikana kwa jina la Mukoko Tonombe. Hizo ni tetesi ambazo zilivuja kwamba alisema anamtaka Mukoko kwa dau lolote lile. Yanga wakamwambia kwamba wakitaka wampe Mukoko itabidi hatoe ama amtoe mchezaji wake wa kumtegemea ambao walimsajili juzi ambaye ni Clatous Chota Chama, ili mradi kama wafanye kubadilishana hivi. Sasa kocha wa timu ya FC Barclays huko Morocco alikubali kumwachia Chama ili mradi apewe Mukoko, lakini mpaka sasa hivi taarifa kamili hazijatoka, ni tetesi ambazo tunazisikia. Lakini za ndani ndani leo majira ya asubuhi na jana jioni alionekana wakala wa mchezaji Clatous Chota Chama katika maeneo fulani wa bosi wa timu fulani hivi kubwa sana, ambapo inaaminika ama inasadikika anamuinda mchezaji huyo wa kimataifa Clatous Chota Chama. Sasa sijui atahamia timu gani hapa Bongo, maana mwanzo tetesi tulizozisikia ni kwamba anatakiwa na klabu fulani hivi ili wabadilishane na Mukoko, na klabu hiyo ilikuwa ni Yanga. Sasa sijui kwa sasa hivi itakuwa ni Yanga ama ni timu gani. Mimi naitwa George Mirambo na hii hapa ni NiaMedia. Endelea kusubiria hapo hapo, tunakuletea updates nyingi za michezo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Sign out, bye.